Na mtazamaji, wanaharakati watatu wanaitaka mahakama kuharamisha baraza la mawaziri la Rais William Ruto kwa kukiuka vipengee kadhaa vya katiba. Eliud Karanja, Daktari Magare Gikenyi na seneta wa Busia Okiya Omtatah wanataka mahakama kuwazuia mawaziri husika kufanya kazi zozote afisini hadi kesi iamuliwe. Huyu hapa mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hiyo.
Kivuli cha sheria ya jinsia katika kuundwa kwa serikali sasa kitamkuna kichwa Rais William Ruto baada ya wanaharakati watatu kutaja sheria hiyo kama mojawapo ya sababu za wao kutaka kuharamishwa kwa baraza lake la mawaziri. Wanaharakati Eliud Karanja Matindi, Daktari Magare Gikenyi na Okiya Omtatah wanasema rais alikiuka kiapo chake alipowateua wanawake 8 na wanaume 15 kwenye baraza la mawaziri ambalo tayari lilikuwa na wanachama watatu wa kiume. Wanasema haiwezi kudaiwa kuwa hamna wanawake waliofuzu kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri ili kuiafiki sheria ya jinsia. Kulingana nao, hata kama rais atamteua waziri mwanamke kwenye pengo lililo wazi kwenye baraza hilo, bado haitatosha mboga. Baraza la mawaziri bado litakuwa limekiuka katiba. Wanachama wake wa watu 25 utakuwa na wanaume 17 na wanawake 8, na itakuwa ni asilimia 32 kwa 68, kinyume na asilimia 66 kwa 33 inavyohitajika kikatiba. Hivyo basi, wanasema rais amewakosea Wakenya heshima na matendo yake yamelifedhehesha taifa na afisi ya rais na imedunisha imani ya wananchi. Kusababisha tumbo joto zaidi ni kuteuliwa tena kwenye baraza la mawaziri kwa watu waliotimuliwa kutoka kwa baraza la awali pamoja na kuteuliwa kwa wanachama wa chama cha ODM. Wameiambia mahakama kuwa kwa kuwa na uamuzi kuwa watu aliowatimua hawakustahili kuwa mawaziri, rais hawezi kubadilisha uamuzi wake kighafla na kuamua kinyume. Kwamba katika kushirikiana na bunge la kitaifa, rais ameonyesha utovu wa malengo na kuonesha mapendeleo katika kuwarejesha watu aliowatimua awali. Kuhusu kuteuliwa kwa wanachama wa ODM, wanasema kuwa haiwezi kusemekana kuwa wateuliwa hao waliteuliwa wakiwa watu huru na wala si chama, na haiaminiki kuwa kuanzia sasa wanachama wa ODM wataendelea kuikosoa serikali bungeni ikizingatiwa wenzao wamo serikalini. Vilevile, mambo mengine wanayolalamikia ni pamoja na ukosefu wa uteuzi wa watu wanaoishi na ulemavu kwenye baraza la mawaziri, kuteuliwa kwa Opiyo Wandayi ambaye alikuwa mbunge aliyechaguliwa kutasababisha gharama katika uchaguzi mdogo, na kuwa Dorcas Oduor hajafuzu kuwa mwanasheria mkuu na kuwa uteuzi wake haukuwahusisha watu wengine. Hivyo basi wanaitaka mahakama kuharamisha na kutupilia mbali teuzi hizo. Ila kabla ya hayo, wanataka mahakama kuwazuia mawaziri hao kufanya kazi zozote zinazohusu afisi hizo. Jaji Bahati Mwamuye ameelekeza kuwa kesi hiyo itatajwa tarehe 8 mwezi Septemba mwaka huu kwa maelekezo zaidi. Ibrahim Karanja, NTV.